Wakala wa uagizaji mafuta kwa pamoja leo umetangaza zabuni ya wazi ya uagizaji mafuta Januari mwaka 2017 pamoja na utaratibu wa kutumia makampuni yaliyoandikishwa nchini kushindana yenyewe katika zabuni hiyo. Meneja mkuu wa kampuni ya uagizaji wa mafuta kwa pamoja PAC Bwana Michael Mjinja akizungumza wakati wa kutangaza zabuni hiyo amesema awali makampuni yote ya ndani na nje yalikuwa yana nafasi sawa katika kugombania zabuni hiyo, lakini sasa utaratibu huo umekoma.
Lakini pia hii ni kujaribu kuona namna gani tunaweza tukayawezesha makampuni ya mafuta ya ndani yaweze kushiriki katika zabuni hizi. Sambamba na hilo, tumeendelea kufanya kwamba zabuni zetu ziwe ni meli kwa meli, kila meli iwe na zabuni yake badala ya mafuta yote kwa ujumla kuwa katika zabuni moja.
Katika hatua nyingine, Bwana Mjinja amesema tayari PAC ilishaita mabenki nchini na makampuni ya mafuta kuona namna gani yanaweza kusaidiana ili swala hilo la mafuta nchini liweze kufanikiwa.